Yes, kama ambavyo tulikuambia kutokana na msiba mzito ambao umelifika jimbo la Arusha Kati linaloongozwa na Askofu Dr. David Mollel. Tulijaribu kutafuta namna ya kuweza kupata viongozi wa kuweza kuzungumza kwa ajili ya msiba huu mzito. Niko hapa na katibu mkuu wa idara ya WWK kitaifa. Yeye marehemu mama yetu Rehema alikuwa ni kiongozi kwenye idara hii ya WWK. Tutazungumza machache kuhusiana na maisha yake, atatuambia alikuwa ni nani, lakini pia namna ambavyo alitumika nao kwa kipindi chote cha uhai wake, ni yapi ambayo watamkumbuka nayo kama idara ya WWK na mengine. Bwana asifiwe mami.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Poleni na msiba.
Asante. Tunamshukuru Mungu ametusaidia mpaka hapa.
Pengine tuanze kwa kumfahamu kwa yule ambaye hafahamu kabisa mama yetu Rehema marehemu alikuwa ni nani kwenye ngazi ya WWK, idara ya WWK, lakini pia utatuambia sasa kama idara msiba huu kwenu umewaachia pengo gani? Karibu.
Rehema Kitine kwanza kabisa yeye mwenyewe ni mchungaji, mwenye cheti cha mhubiri, mwenye digrii yake ya theology kutoka chuo chetu cha Central Bible College Dodoma, na amekuwa akifanya huduma pamoja na mume wake katika kanisa la TAG lilioko sehemu moja inaitwa Mkono. Mpaka mauti inapokuja kumpata Rehema amefanya huduma nyingi sana. Kwanza kabisa Rehema amekuwa akitumika na mume wake kama mchungaji kwenye kanisa lao, na ni kanisa ambalo pia linakuwa. Lakini pili, Rehema alikuwa ni kiongozi wa section ya Arusha City. Yeye alikuwa ni kiongozi wa section ya Arusha City WWK, na alifanya huduma nzuri sana. Na baada ya hapo mume wake alikuja kuchaguliwa kuwa mwangalizi wa Arusha City baada ya aliyekuwa Arusha City kuchaguliwa kuwa katibu wa jimbo mchungaji Moto. Na baada ya hapo akawa ameacha nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa section ya Arusha City. Baadaye akawa ni mshauri wa hiyo section kwa mujibu wa mwongozo wa WWK, kwa sababu mume wake baada ya kuchaguliwa kuwa ni mwangalizi, kwa hiyo ilibidi awe mshauri wa hiyo section, apatikane mwenyekiti mwingine. Na kweli amefanya huduma nzuri sana. Baadaye kwa neema ya Mungu mume wake akawa amechaguliwa kuwa jimbo kama mtunza hazina wa jimbo la Arusha Kati. Kwa hiyo alivyochaguliwa mume wake kuwa mtunza hazina wa Arusha Kati, Rehema akazidi kuwa karibu na mimi zaidi. Kwa sababu pia mimi kama katibu wa WWK taifa, lakini mume wangu pia yeye ni askofu wa jimbo. Kwa nikawa karibu naye sana. Rehema ni mwanamke ambaye alikuwa anajituma, anampenda Mungu. Na wakati huo baadaye jimbo lilikuwa limeshamchagua au limemteua kuwa mkurugenzi wa jimbo wa idara ya DLD. Na naweza kusema kwa kweli kati ya idara inayofanya vizuri kwenye jimbo letu, kama si inaongoza ya idara ya DLD, basi labda ni idara nyingine, lakini na yenyewe ni miongoni mwa idara inayofanya vizuri sana. Rehema, siri yake kubwa kwa nini amekuwa kila kiweko kwenye nafasi inabidi uwaze kumpeleka kwenye nafasi iliyo juu ya hiyo nafasi, ni kama yani nafasi haimtoshei, kwa sababu anafanya vizuri unatamani umvushe umpeleke kwingine, anafanya vizuri unatamani umvushe umpeleke kwingine. Kwa hiyo Rehema siri yake kubwa, yule dada ni mwombaji, alikuwa mwombaji sana. Mimi mwenyewe nakumbuka mume wake baada ya kuchaguliwa kuwa ni mtunza hazina wa jimbo letu la Arusha Kati, alikuwa anaweza kunipigia simu, mama, tuwaombee hawa watumishi wa Mungu, tuombee jimbo letu, nitakufuata huko uliko, nakuja hata nyumbani tukae. Alikuwa Rehema anaweza kuacha shughuli zake, anatafuta mahali tulipo, tukae hata masaa mawili, tukae hata lisali moja kwa wiki, tukutane hata mara mbili, tunaombea kazi ya Mungu. Na kwa kweli alikuwa ni dada muombaji, lakini pia Mungu alimpaka mafuta kama mhubiri. Ni mwinjilisti mzuri, ni mwalimu mzuri. DLD alikuwa anaweza kukusanya kongamano la viongozi wa DLD wa kiasi kwamba yani utafikiri ni WWK section imekusanyika.
Anakusanya section zote. Rehema alikuwa anatembelea section moja moja kusema kwa habari ya idara yake na kuwahamasisha na kuwaleta pamoja. Idara yake ina idara, ametengeneza kitengo cha maombi cha kuombea hiyo idara na kuliombea kanisa. Kwa hiyo alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alikuwa karibu na Mungu hasa kwa njia ya maombi. Lakini dada pia ambaye ni wa kujitoa na kujituma na kuthubutu. Sio hivyo tu, kwenye kitengo cha wake za wachungaji yeye alikuwa ni mratibu. Hakuna mama mchungaji amepata shida Rehema asihusike. Alituwekea utaratibu kitengo cha wake za wachungaji cha kusaidiana. Mwenzetu ana raha, mwenzetu ana shida, tunajua. Alituwekea mchango kila mtu kutoa kwa mwaka, angalau changie mwenzako anapokuwa na jema, la labda ni harusi au ni changamoto nyingine au ni msiba, tunachangia. Kwa hiyo Rehema alikuwa na mchango mkubwa kwenye WWK, kwa wake za wachungaji na DLD, kwa kiwango ambacho kwamba kweli mimi ninasema kutoka moyoni, kama kuna mtu ambaye ametuma na tunaona nguvu kubwa imepungua kwetu ni kumpoteza Rehema. Kwa kweli, juzi alikuwa anatupa mipango yake kwamba tukimaliza tu ile kongamano naanza kutembelea section kwa section, wakusanya wake za wachungaji, tunataka tuanze mradi, tusiwe tunaishi tu kwa michango, tuweza kufanya. Ametu influence vitu vingi, wake za wachungaji kukopa na kuweka na kukopa, wake za wachungaji ingieni kwenye sakosi, wake za wachungaji. Ametu influence mambo ya kiroho, ametu influence mambo ya kijamii, ame influence mambo ya kiuchumi kwa idara, kwa wake za wachungaji, DLD na hata WWK. Lakini sio hivyo tu, sisi idara ya WWK kitaifa tunamkumbuka. Unafahamu kwamba kama mwaka jana tulikuwa na kongamano la makongamano majimboni. Kwa hiyo kamati ya WWK ilimpendekeza kwenye ofisi ya askofu mkuu miongoni mwa walimu waliokuwa wanathibitishwa au kupitishwa ili wakahudumu majimboni. Rehema alikuwa miongoni mwaka jana mwa wahudumu walioenda kufanya huduma majimboni kuwakilisha idara ya WWK au kamati kuu ya WWK. Nakumbuka mimi nilikutana naye jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Alikuwa ni wa baraka. Nilikuwa yani hata baada ya msiba naangalia huduma aliyokuwa anaifanya, jinsi ambavyo ilikuwa ni ya pekee, yenye neema ya Mungu. Ni kweli Mungu alikuwa amempaka mafuta, ameachilia kipawa kama hivyo yani, kwa kweli. Asante.
Pengine kama idara kuna utaratibu gani ambao mmeuweka sasa hivi mnapoelekea kwenye maandalizi ya kwenda kumpumzisha mwili wake?
Sisi kwa sababu msiba ulitokea jana na ulitokea kwa kweli tukiwa ndo tunamalizia kongamano letu la wachungaji. Msiba kwa umetokea asubuhi sana, na miongoni mwa watu ambao waliwahi kabisa kabla mwili hujapelekwa popote ni mimi na mume wangu. Ndio tuliukuta mwili huko, ndio uko pale. Kwa hiyo tulivyoupeleka mochwari tu akili zetu zikaanza kurudi, na bahati nzuri nilikuwa tayari mkurugenzi, tumehusiana na mkurugenzi wangu wa WWK Esther Mwanza na baadhi ya viongozi wa WWK, tukawa tuko pale Mount Meru, tukaambiana tutiane nguvu kwa sababu limeshatokea, lazima msiba wa rafiki yetu na ndugu yetu uwe na heshima ya aina yake, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba ina thamani kama nini mauti ya mcha Mungu. Kwa hiyo tunajua hata msiba wa mtumishi wa Mungu lazima uwe na heshima, umtangaze Yesu, useme uzuri wa Mungu, useme namna Mungu wetu alivyo wa pekee. Kwa hiyo na sisi tukasema tutajiandaa. Kwa hiyo tulijitia nguvu, tulitoka mochwari tukawahi kwenye mkutano huku conference kabla haijaisha. Tukaomba wanawake wote waliokuwepo, zaidi ya wanawake 20 na walikuwepo, na wengi walikuwa ni viongozi. Kwa hiyo tukakaa kikao chetu cha kifupi cha kuweka utaratibu. Kwa kweli sisi tutakuwa tunajiandaa kama WWK na kitengo cha wake za wachungaji, tayari tumeshawasilisha michango yetu ya kitengo cha wake za wachungaji na kitengo cha wachungaji wanawake, kwa sababu yeye yuko kwenye kitengo cha wachungaji wanawake kama mwanachama, kwa sababu yeye ni mchungaji, lakini pia yuko kwenye kitengo cha wake za wachungaji, lakini pia kama mtu aliyekuwa kiongozi wa WWK kwenye section WWK kwa ujumla tumejiandaa kuweka vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa, sisi tutatengeneza mashada ya kutosha, tutakuwa na rambirambi yetu, tutahusika sana kwenye huo msiba, tutakwenda mpaka mochwari, tumekubaliana kuwa na sare zetu na tutausindikiza huo mwili kwa sehemu kubwa. Sisi tutahusika na huo mwili kama viongozi wenzake.
Lakini pia sisi kama wake za viongozi tumepungukiwa. Tulikuwa wanne, sasa tumebaki watatu. Kwa hiyo mimi na mke wa makamu na mke wa mtunza hazina teule. Kwa hiyo tutahakikisha pia tunasimamia huu msiba unakaa vizuri kwa ujumla, watu wamuone Mungu kwenye huu msiba.
Pengine una neno gani kwa familia lakini pia kwa idara ya WWK?
Mimi kitu ambacho naweza kusema kwa familia, tumemtia sana moyo kijana wetu Joseph Laizer. Tangu ninakumbuka neno ambalo alikuwa amelisema, na kwa kweli ilibidi tumtie moyo sana na tukajisikia vizuri kwa ujasiri aliokuwa nao. Yeye alivyoona kweli mwili wa mke wake, mimi nilikuwa nimesimama naye pale, nikamwambia mwangalie tu vizuri mke wako. Akamwangalia, machozi yakamlenga, akamshika kichwa, akamwambia mama, maadamu umeondoka ukiwa ulikwenda kwenye huduma, umeondokea kazini, sawa bwana, nenda salama. Alisema nenda salama, maadamu umeondokea kwenye huduma, mke wangu nenda salama. Akarudia hayo maneno akiangalia kichwa cha mke wake. Hivyo. Lakini kitu tunachoweza kusema, Laizer aendelee kuwa na ujasiri huo huo. Mungu haonei, Mungu hana upendeleo, Mungu hapangi kumuumiza mtu, lakini kwa kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa pia. Kwa hiyo wakati wa Rehema ulifika wa kuondoka. Ndio maana hayo hakukuwa na namna, ilikuwa ni lazima aondoke. Mimi nimeliangalia ile jeraha la mguu, namuuliza daktari, ni hili jeraha tu hivi hivi ndio limemuondoa huyu dada? Hebu tuombeni jamani, kute mtu hajafa kweli. Sijawahi kuombea maiti, lakini maiti ya Rehema nimeizunguka labda nusu sana, mke wa makamu. Tunaomba, tumwambia Mungu, jamani, Mungu tuhurumie. Analalaje shujaa kama huyu? Ana maono haya, maono nani anakuja kuyabeba? Ana mzigo wa kazi. Kwa hiyo tunamtia Laizer moyo akazane, aendelee kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yake. Mungu anamwazia mema pamoja na watoto wao. Wajipe moyo wakimtazama Mungu. Mungu hatawaibisha, Mungu atawatetea. Lakini kwa WWK, kitu ambacho mimi nimekiona kwa Rehema, tunapaswa kufanya kazi ya Mungu kama vile hakuna kesho au kama vile hakuna masaa mengine yaliyoko mbele. Nimejifunza kwa huyo dada. Alikuwa anafanya kazi, unamwona amebeba vitabu vya DLD, atakuja na mtoto wake, anachukua vitenge sio WWK, unamwona sio anasema ni kwa wake za wachungaji, yuko WWK, yuko pale. Kwa namna hiyo huyu dada amefanya kazi kwa bidii kana kwamba alikuwa anajua kwamba siku zake ziko ukingoni. Kwa sababu sisi hatujui siku wala saa ya kuondoka kwetu. Hebu tumtumikie Mungu kama vile hakuna kesho. Rehema alikuwa mwombaji, utasema mama tuombe Rehema, mama tufanye hivi, tufanye vile. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunapaswa kukata sawa na ushirika wetu na uhusiano wetu na Mungu masaa 24. Tusikae kama vile tumefika duniani. Hili linatufundisha kwamba duniani sisi tunapita, ni kufumba na kufumbua. Hakuna mtu anayejua sekunde moja iliyoko mbele yake. Kwa ni vizuri kukaa vizuri na Mungu na kutumika kwa bidii na kujidhabihu na kujitoa, tukijua kwamba siku zetu ziko hivyo. Amen.
Nikushukuru na niwatakie pia pole na Mungu awafariji kwa msiba huu mzito.
Tunashukuru kweli kweli kweli, Roho Mtakatifu tu ametupa faraja. Tunaamini kwamba ataendelea kutusaidia. Huu ni msiba wa wote, ni msiba wa TAG. Kwa mimi nawapa Wanaarusha pole na wa TAG wote kwa ujumla, na wachungaji na wake za wachungaji, nawapa pole kwa sababu tumepungua. Mungu amevuna, kwa hiyo tumepungua. Asante.
Asante. Naam, huyu ni mkurugenzi, ni katibu mkuu wa idara ya WWK ambaye ameelezea maisha ya mama yetu Rehema ambaye ametwaliwa mbele za haki, na sisi tunasema jina la Bwana libarikiwe. Yeye ambaye amelichukua tunda lake, sisi hatuna la kusema kama wanadamu, tunasema jina lake na lihimidiwe. Endelea kufuatilia NY TV, tutaendelea kupata wasaa kuzungumza na viongozi kama tutapata, lakini pia wanafamilia kuhusiana na msiba huu mzito ambao umetokea katika jimbo hili la Arusha Kati.